Tume kwa upande mmoja imekuwa ni slow, lakini upande wa pili muda kuelekea uchaguzi wa Jumamosi unakaribia sana, na tuliona kuna mapungufu kadha wa kadha ambayo tunahitaji kuyazungumza na uongozi wa tume kwa sababu ya ushirikiano kidogo tunaopata kutoka kwa msimamizi mwenyewe wa uchaguzi wa jimbo la Kinondoni. Tumezungumza na mkurugenzi ndugu Kailima kwenye simu kuhusiana na malalamiko mbalimbali ambayo tulikuwa nayo. Yako maeneo takriban 6 ambayo tunaona tunahitaji tume tupe majibu yake mapema iwezekanavyo ili kuondoa uwezekano wa kuvuruga uchaguzi wa Kinondoni siku ya Jumamosi. Ameahidi anawasiliana na wenzake katika tume akiwemo mkurugenzi wa Kinondoni kuona wanaweza kusema nini, na hatanijibu kwa maandishi na kwa simu. Leo jioni atakuwa ameshatuletea majibu. Maeneo 6 ambayo tumeyalalamikia ni kama yafuatayo. Kwanza, mkurugenzi alikataa kuapisha mawakala wa ziada wa chama chetu, kwa maana kwamba vituo vya kupiga kura viko 613, naye akaapisha mawakala 613. Maana yake ni kwamba nini? Alikataa kuapisha wakala yeyote wa ziada. Sasa kama wakala akiumia, akiugua, akitekwa, akiuawa, kama ambavyo tunaweza kuona kama umekuwa utamaduni wa chaguzi zetu ndogo ndogo, maana yake ni kwamba kituo hicho kitakosa wakala wa CHADEMA. Wakiweza kuteka mawakala 10 ama 20 tu, ni sehemu kubwa sana ya uchaguzi itakuwa imeshavurugwa. Kwa hiyo tumesema tunataka kuongeza mawakala wa ziada na sheria bado inaruhusu. Mkurugenzi alitunyima nafasi hii. Sambamba na hilo, chama ni wanachama na viongozi, na viongozi wako wa makundi mbalimbali. Kuna viongozi wa chama, kuna viongozi wa wawakilishi wa makundi. Mkurugenzi anasema hawezi, anakataa wabunge wa CHADEMA wasiwe mawakala, madiwani wa CHADEMA wasiwe mawakala, viongozi wa chama wasiwe mawakala. Huu ni uenda wazimu, sio sheria. Haiwezekani mkurugenzi wa Kinondoni yeye akaamua ni nani ambaye CHADEMA atamsimamisha kuwa wakala wake. Tukiamua kumsimamisha mwenyekiti Mbowe kuwa wakala kituoni ni uamuzi wetu kama chama. Yeye anasema kuwaweka viongozi mashuhuri wa CHADEMA kwenye vituo ni sawasawa na kupiga kampeni. Sasa huu ni uenda wazimu. Tumwambia mkurugenzi, udhalilishaji huo hatuutaki, wala ubaguzi huo kwamba ukishakuwa kiongozi huna haki ya kimsingi ya kusimamia maslahi ya chama chako, hatuwezi kukubaliana nalo. Hilo ni jambo jingine. Tatu, limezuka hoja ya ajabu kabisa kwa mara ya kwanza, inaitwa vitambulisho. Kwamba mawakala wetu baada ya kuapa, mkurugenzi anakuja na takwa jipya, anazungumza kwamba wanahitaji mawakala wetu wote wawe na vitambulisho. Sasa tuna mawakala zaidi ya 600, wote wanapataje vitambulisho? Kitambulisho kipi? Cha taifa tunajua havijawahi kusambaa vya kutosha. Passport, nchi hii ina passport 400,000 tu. Sasa tunapozungumza vitambulisho vya aina gani, tunaona ni mkakati wa makusudi ulioko nje ya sheria na kanuni ambayo mkurugenzi huyu anajaribu kutafuta mbinu mbalimbali kuzuia baadhi ya mawakala wetu wasiende kwenye vituo ili waweze kufanya uchakachuzi kama ambavyo wameshazoea. Jambo jingine ambalo limejitokeza sambamba na hilo ni hati ya viapo. Mawakala wetu wameapa siku 4 zilizopita, lakini mpaka leo hati za viapo hazijatolewa. Na mkurugenzi anasema yeye atatoa wakati atakapokuwa yuko tayari. Tunaambia uchaguzi ni haki ya wananchi, sio haki ya mkurugenzi. Yeye ni msimamizi, anasimamia, anastahili kusimamia sheria. Sisi tunahitaji watu wetu wapewe hati zao za viapo, na baada ya hati zao za viapo wapate utambulisho wote wa uwakala, waende kituoni kesho kutwa mapema asubuhi, ili kuhakikisha kwamba wizi wa aina yote haufanyiki katika vituo. Jambo jingine ambalo tumelitaka tuliwekwe wazi ni je, majumuisho ya kura yatafanyika wapi? Tuna taarifa kwamba kwa kawaida majumuisho ya jimbo la Kinondoni yanafanyika katika viwanja vya Biafra. Leo tunasikia wanataka kupeleka kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, mkuu wa halmashauri. Sasa tunashangaa utaratibu gani na ni kwa nini wanataka kupeleka eneo wanalotaka wao na sio eneo ambalo linatumika siku zote. Jambo jingine ni wasimamizi wa uchaguzi. Tuna taarifa zenye uthibitisho kabisa kabisa kwamba walioteuliwa Kinondoni kuwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi katika vituo vya kupiga kura wanatoka jimbo la Temeke, wengine wanatoka Ilala, na ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi, aidha wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ama watendaji wengine wa serikali ambao wamepewa maelekezo na Chama cha Mapinduzi.
Tumesema orodha hii ya wasimamizi wa uchaguzi katika mazingira ya kawaida inakuwa wazi, wao wanaifanya siri. Tumemwambia mkurugenzi tunataka orodha hii iwe wazi leo, ili kama sisi tuna pingamizi dhidi ya mgombea yeyote, kwa sababu ni kada wa chama, msimamizi yeyote ambaye tunafikiri ni kada wa chama fulani cha siasa, tuweze kumwekea pingamizi. Tumemweleza hili kwa sababu mkurugenzi wa Kinondoni alikuwa hataki kuliweka hadharani jambo hili. Sasa ndugu waandishi, haya ni mambo ambayo yasipofanyiwa kazi leo, muda wetu wa kwenda kwenye uchaguzi umekwisha. Tuliona uchaguzi huko nyuma namna mambo haya yalivyotumika kuhujumu uchaguzi. Safari hii hatukubali. Na tumemwambia mkurugenzi kwamba hatutaki ugomvi na vyombo vya usalama, hatutaki ugomvi na wasimamizi wa uchaguzi. Tunataka uchaguzi ulio huru na haki, usiopendelea maamuzi ya upande wowote wa kiserikali, ili wananchi wa Kinondoni wampate wakilishi wao wanayemtaka. Tunasubiri kumsikia mkurugenzi anasema nini, na tunaendelea kufuatilia zoezi zima la uchaguzi kuangalia maeneo mengine ambayo tunafikiri yana upungufu tuweze kuyaadresi mara moja. Kwa hiyo tunaomba na tunawashukuru kwa ushiriki wenu.